Jumanne tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa pili 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Didier Gomes asema tupo tayari kwa ligi ya mabingwa Afrika, ahamishia nguvu VPL kuwafuata Dodoma Jiji kesho. Azam wawawinda Simba kwa Mazembe. Na habari nyingine nasema Fid Q atambulisha tamasha la hip hop. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema mshambuliaji mpya Yanga hakamatiki. Zuchu hakamatiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Messi aizidi kuipapasa Barcelona. Messi aizidi kuipapasa Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Kocha wa Simba Sports Club aukubali mziki wa TP Mazembe. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Super Cup gumzo kila kona. Kiwango, kocha Gomes ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wa Simba. Nimeridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu na sasa kazi iliyobaki ni kupanga kikosi kamili ambacho kitakuwa na ubora wa kupambana kwenye michuano yote na kuhakikisha tunafikia malengo msimu huu, alisema kocha Gomes. Na habari nyingine nasema na Ngorongoro mguu sawa AFCON Under 20. Azam kujipima kwa TP Mazembe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Neymar atoa msimamo kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Ushindi wa mnogea Ibrahim Class. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Ngorongoro kujipima na Uganda. Bebe Cool miaka 19 ya ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Uganda Under 20 yatangaza kikosi chake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Rwanda yatolewa CHAN. Gomes abaini udhaifu Simba. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes ageukia viporo, asema amepata pa kuanzia ligi kuu na kwa AS Vita. Trésor Mputu aitabiria Simba makubwa ligi ya mabingwa, aeleza nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yafunguka kumpa Fiston jezi ya Mapinduzi. Ni Cameroon versus Morocco, Mali versus Guinea CHAN. Michuano hiyo ya CHAN huko Cameroon. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Mazembe El Hilal zainufaisha Simba. Uongozi mpya RT kuanza na mambo mawili. Gazeti Mwananchi na gazeti Mwanaspoti, ikiwa ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes aliamsha na Luis Lokosa asisitiza hakuna kulemba. Mghana wa Yanga Sports Club aanza na mkwara. EPL leo Jumanne, Wolverhampton versus Arsenal saa 3 kamili usiku. Habari nyingine nasema Simba yaipa pressure Azam, waibakisha TP Mazembe da Fasta. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema wanatoboa hawatoboi. Man United na namba zao Big Six majanga. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Mekano azidi kunukia Manchester United. Na gazeti Burudani linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes awasha moto, Kagere, Mugalu, Lokosa kucheza gwaride. Kashasha achambua kikosi Msimbazi. Mkataba wa Messi wavuja Barcelona.
Na habari nyingine nasema siri nzito za Sven za vuja, dozi za Lwandamina jasho na damu Azam, Ntibazonkiza Sonye wamtibulia Kaze. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Simba wakutana kumjadili Mkude, TFF wamaliza kila kitu kwa Fiston, Yanga yazidisha kiburi, sababu ni hizi hapa. Simba wapata dawa ya kutusua CAF. Na habari nyingine nasema VAR ya mchefua Mohamed Salah, Bwalya Chama wa mkuna Mputu, Mgana wa Yanga apiga mkwara mzito Bongo. Gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele. Tumalizie basi gazeti Uwazi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema vigogo mbipu Rais Magufuli, gumzo mshahara wa Mondi kuzidi marais Afrika. Na habari nyingine nasema mchepuko wa rais atoa kali msibani. Basi gazeti hili la Uwazi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.